Sawa, nilikueleza tutakuwa na wageni hapa, tayari niko nao. Ndugu zetu hawa ambao siku za hivi karibuni wamemake headline sana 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 sana. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Nashukuru Kadushi.
Kama unaungana na sisi karibu sana, na tuko na ndugu zetu hapa kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF. Angalau kwa niaba ya wale ambao wanawasikiliza, brother pashe kupita, inawezekana sauti yake ikawa sio ngeni sana, lakini wengine wanakusikiliza kwa mara ya kwanza leo bana.
Naam. Ya, labda tu kwa kwanza, kwa majina naitwa Emmanuel Mwikwabe, ni meneja wa mkoa, nasimamia shughuli za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa mkoa wetu wa Mwanza.
Ndio. Okay.
Ya.
Karibu sana. Lakini pia naona kuna brother hapa pia ni tuko naye.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Goodluck Mwacha, ni daktari na ni afisa udhibiti ubora katika ofisi ya NHIF mkoa wa Mwanza.
Ndio. Okay, karibuni sana. Kuna mambo mengi sana kwa yanaendelea hapa, hususan juu ya kitita cha mafao ya NHIF kikaleta mambo mengi, tukaona kuna migomo imetokea, baadhi ya hospitali haziwapokei tena wanachama wenu. Ingawa kwa ufupi angalau tunaweza tukafahamu kidogo kwanza, tukafahamu nini maana ya kitita cha NHIF na wanufaika wa hiki kitita ikoje pia.
Kadushi, nakushukuru. Ya, na kama ulivyosema katika maelezo yako ya awali kwamba tangu Januari mosi mwaka huu 2024 tumekuwa na mjadala mrefu kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na mabadiliko ambayo Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya uliyafanya katika kitita chake cha huduma zinazotolewa.
Ndio. Kweli.
Labda tu kwa maneno rahisi, kitita cha mafao cha bima ya afya ni nini?
Ndio.
Kitita ni orodha ya huduma zote za matibabu pamoja na bei zake zinazotolewa kwa wanachama wa mfuko wanapokwenda kupata huduma mbalimbali za matibabu kwenye vituo vilivyosajiliwa na mfuko.
Ndio.
Kwa zile huduma zote zinazotolewa na bei zake kwa ujumla wake ndio tunaita kitita.
Sawa sawa.
Na kitita kilichokuwepo kabla ya haya mabadiliko kilikuwa ni cha mwaka 2016.
Ndio.
Na sayansi ya uendeshaji wa mifuko ya jamii, hasa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, unataka walau kila baada ya miaka mitatu kufanya tafiti ya kuhuisha kitita ambacho kipo sokoni.
Ndio.
Na tunafanya hivyo kwanza kwa mujibu wa sayansi yenyewe ya uendeshaji, lakini la pili, huduma hizi zinaongozwa na bei ya soko. Lakini tatu, kuna swala la teknolojia.
Sawa sawa.
Kwa tangu tulipofanya mabadiliko ya kitita cha kwanza cha mwaka 2016, mfuko ulikuwa hujawahi kufanya tena mabadiliko. Tujaribu kufanya mwaka 2019, kuwepo na changamoto, tukakiacha, hatukufanya mabadiliko mpaka tulipokuja kufanya mwaka huu 2024.
Ndio. 24.
Kwa ni takriban miaka 8 tulikuwa hatujapitia
Mjafanya mabadiliko.
au kufanya mabadiliko ya kitita kilichokuwepo. Kuna swala la ujumla la linalosema mtaani kwamba huduma za kitita kipya zimeshuka wakati gharama za maisha zimeongezeka. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Ni vitu viwili tofauti. Kushuka au kuongezeka kwa gharama ya bidhaa yoyote inategemeana na hali ya soko. Moja, lakini inategemea na demand ya hiyo kitu. Lakini pia kuna mbadala. Sasa kwenye habari ya kitita tunaomba tutofautishe kwa ujumla, tusilinganishe na ukuaji wa bei katika baadhi ya bidhaa sokoni.
Yeah.
Tutaeleza kwa mapana baadaye.
Kwa ni tofauti.
Kwa hiyo kitita hiki tulikusudia kukianza tarehe mosi Januari mwaka huu, baadaye ikasitishwa na serikali kwa ajili ya kutoa nafasi kwa mashauriano na wadau mbalimbali kama vile hospitali binafsi chini ya mwamvuli wao wa AFTA, hospitali zinazomilikiwa na taasisi za dini, lakini pia chama cha madaktari na baadhi ya wataalamu.
Okay.
Kwa baada ya kusitishwa Januari mosi, tulipata nafasi ya kukutana na wataalamu kama nilivyowataja, wakakipitia kitita na tukaanza tarehe 1 Machi 2024.
Okay.
Kwa hiyo kitita kwa ujumla wanaonufaika ni wanachama wa mfuko waliosajiliwa, aidha kwa kutumia utaratibu wa mwajiri au mwananchi mmoja mmoja kupitia vifurushi.
Okay.
Kwa hiyo kitita na vifurushi, kwamba kitita ni zile huduma zote, lakini vifurushi ni ule utaratibu ambao unamwezesha mwananchi mmoja mmoja kujiunga na bima ya afya. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili visichanganye.
Okay, sawa. Kabla hatujaendelea mbele hapa kuweza kufahamu juu ya upatikanaji huduma ambazo zinapatikana kwenye kitita cha mafao. Imeathiri nini hizi siku mbili tatu ambapo palikuwa na mgomo?
Kimsingi ninapenda kuwashukuru watoa huduma wote wa vituo vya serikali kwa sababu tuna vituo zaidi ya 9437 vinavyotoa huduma nchi nzima. Na kwa mkoa wa Mwanza tuna vituo zaidi ya 435. Na humu tunazungumzia vituo vya serikali, vituo vya madhehebu ya dini na vituo vya watu binafsi. Kwa mkoa wetu wa Mwanza hatukuwa na changamoto kubwa.
Sawa sawa.
Vituo vyote vilikuwa vinatoa huduma na vile ambavyo vilikuwa havitoi huduma vilikuwa vina changamoto ya mkataba, si kwa sababu ya mabadiliko ya bei.
Ya hiki kitita kipya.
Yes.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ninawashukuru kwa ushirikiano walioonyesha. Na tuseme tu kwamba kitita hiki sio kibaya kama kinavyozungumzwa. Daktari atajaribu kutupitisha walau kwa ufupi tuone nini kwa kitita.
Eti dokta, tufahamu kuhusiana na huduma ambazo zinapatikana kwenye hiki kitita cha mafao.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kimsingi ya kitita cha mafao cha NHIF kinajumuisha huduma za msingi za kimatibabu pamoja na huduma za kibingwa na huduma za kibingwa bobezi.
Ndio. Ndio.
Huduma hizi ni pamoja na huduma ya kumwona daktari na kupata ushauri, huduma za vipimo, huduma za dawa, huduma za kulazwa na huduma za upasuaji. Hivyo kitita hichi kimejumuisha huduma nyingi sana ambazo mwanachama anaweza kuzipata katika vituo vya kutolea huduma. Kwa hivi sasa huduma ambazo zinapatikana katika kitita hichi kina jumla ya huduma 1620 ambapo zimegawanywa sasa, ambapo kuna aina za dawa 721, aina za vipimo 311, aina za upasuaji 544 pamoja na huduma nyingine mbalimbali kama huduma za kulazwa, huduma za kusafisha figo ambazo zinafika takriban huduma 44. Kwa kiujumla kabisa huduma zote zipo katika idadi ya 1620 ambazo zinaweza zinapatikana katika kitita hichi, ambapo basi mwanachama anaweza kuzipata anapofika katika kituo cha kutolea huduma.
Okay. Sawa. Nirudi kwako meneja.
Naam.
Kwa nini nimeamua kuja na maboresho ya kitita cha mafao kwa wakati huu?
Kimsingi kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya awali ni kwamba kila baada ya miaka mitatu sayansi ya uendeshaji wa hii mifuko tunaita actuarial science inataka kila baada ya miaka mitatu kufanya mapitio. Na kimsingi hata miaka mitatu ni mingi. Kwa sababu ni kweli, kwa mfano tumefanya mabadiliko ya kitita na ameanza kutumika Machi mosi mwaka huu.
Ndio.
Haimaanishi kwamba gharama haziwezi kubadilika. Unaweza ukajikuta zile gharama ambazo kwa sasa hivi zinaonekana ni ndogo, kesho zikawa ni kubwa.
Kweli.
Zile zinazoonekana ni kubwa leo, baada ya miezi miwili zikaonekana ndogo.
Ndogo.
Sasa kuna muda mahususi uliowekwa miaka mitatu. Na wataalamu wanashauri walau iwe hata walau kila baada ya mwaka kufanya haya mapitio ili kuangalia hali halisi ya soko. Kwa tunafanya mapitio ya kitita moja kwa sababu ya sayansi ya uendeshaji wa mifuko inataka kupitia kitita ulicho nacho. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa una kitita ambacho uwezo wa kulipia hizo gharama hauna, au una huduma ambazo kwa mujibu wa taratibu hazitakiwi kutolewa, au kuna matibabu mbadala ambayo yanatakiwa yafanyike tofauti na matibabu unayoyatoa kwa sasa.
Ndio.
Lakini la pili, kuna Kuna soko, bei zinasimamiwa na soko.
Mm.
Kwa mfano, kwenye kitita hiki kulikuwa kuna dawa ambazo mwaka 2016
Mm. Ndio.
wakati dawa hizi zinaingia sokoni, kwa uchache wake dozi moja ilikuwa inafika karibu 4,800,000.
Sawa sawa.
Lakini bei hiyo ya mwaka 2016, leo bei hiyo ni 1,200,000.
Ndio.
Kwa hiyo angalia, imeshuka kutoka 4.8 kuja kwenye 1.2.
Mm.
Je, utaendelea kulipia 4,800,000 wakati hali ya soko, bei ya soko sasa hivi ni 1,200,000?
Imebadilika. Hapana, lazima.
Kwa hiyo soko lenyewe linaweza likasababisha kuwepo na mabadiliko.
Mm.
Lakini ziko bei ambazo 2016 zilikuwa kubwa, lakini leo bei hizo ni ndogo. Kwa lazima ufanye adjustment ya kutoka kwenye bei ile ya zamani kuja kwenye bei ya sasa ambayo ilikuwa inalingana na nini? Na soko.
Mm.
Na tunapokuwa tunafanya mabadiliko ya bei kwa kuangalia soko, tunaangalia gharama halisi kutoka kwa waingizaji wa hizo huduma nchini, gharama zao za ujumla ni kiasi gani, gharama za rejareja ni kiasi gani, kisha tunaweka faida ya kati ya 20% hadi 30%.
Ndio. Mm. Mhm. Sawa sawa.
Sasa malalamiko makubwa ni kwa sababu tuna huduma ambazo zilikuwa zinalipiwa gharama kubwa kwenye kitita cha mwaka 2016.
Mm. Mm.
Lakini gharama hizo ukiziangalia sokoni leo, bei hizo zimeshuka.
Ndio. Mm.
Kwa mfuko ulichokifanya ni kushusha baadhi ya huduma ziendane na hali halisi ya soko na zingine kuziongeza kutoka bei ya chini kwenda bei ya juu kuendana na hali ya soko, na zingine kubaki katika hali yake ya kawaida kwa sababu hazina mabadiliko kwenye bei ya soko.
Mhm. Mm. Okay.
Sasa zile zilizoshushwa ndizo zinazoleta malalamiko mengi kwa sababu watu walishazoea kupata kikubwa.
Mtaani. Mm. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Sasa hizi ni fedha za wananchi, ni fedha za wanachama.
Eh.
Sisi kama taasisi tumepewa dhamana ya kusimamia upatikanaji wa matibabu kwa wanachama, lakini pia kusimamia matumizi sahihi ya michango ya wanachama ambao baadhi ni watumishi wa serikali, wengine ni watumishi kutoka sekta binafsi, wengine ni mwananchi mmoja mmoja ambao wanachangia fedha zao.
Mm. Kwa wananchi. Mm. Mm. Mmoja. Okay.
Yes.
Sawa, nitarejea tena kwako hapo nimrudie dokta hapa anielezee kuhusiana na haya maboresho, unafikiri yanaweza yakaathiri gharama za michango ya wanachama? Dokta.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Eh.
Maboresho haya hayaathiri gharama za wanachama hata kidogo.
Mm.
Mwanachama atachangia kulingana na, kama ni mwanachama binafsi atachangia kulingana na kifurushi kwa gharama zilizowekwa kulingana na ukubwa wa familia yake.
Mm.
Lakini pia wanachama ambao ni waajiriwa, basi michango ambayo ilikuwa ikikusanywa kwa utaratibu wa awali inaendelea kukusanywa katika utaratibu huo.
Mm.
Kwa hiyo maboresho haya ya kitita hayajaathiri hata kidogo gharama za uchangiaji kwa wanachama.
Mm.
Ndio.
Okay.
Labda na kuongezea alichomalizia kusema daktari kwamba kwenye haya maboresho
Yeah. Mm.
kimsingi tumeangalia mawanda makubwa sana, na kwenye maboresho haya huduma kwa kiasi kikubwa zimeshushwa chini ambako wananchi wengi wapo.
Mm.
Leo hii ukiugua unatamani uende kwenye kituo kimojawapo cha kilichoko ndani ya kanda ya Ziwa kwa mfano, aidha uende Bugando, uende labda Sekou Toure au hospitali yoyote.
Yeah, ndio. Mm. Sekitule pale. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumejaribu kuangalia aina ya huduma zinazotolewa
Kila kunapokucha.
kila maeneo.
Mm.
Kuna huduma zilikuwa hazipatikani Bugando, lakini kwa sababu ya uwezo wa hospitali ya Bugando kama hospitali yetu ya kanda ambayo inahudumia zaidi ya mikoa 6 ya kanda ya Ziwa, huduma hizi sasa zinalipiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Tumekwenda kuongeza gharama za kuona madaktari kwenye ngazi ya mkoa na kushuka chini kutegemeana na ikama ambayo inatolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya.
Mm.
Na sambamba na hili, Tumeenda kuboresha ubora wa upatikanaji wa huduma za matibabu kwa kuzingatia miongozo ya inayotolewa na serikali, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tuna changamoto kidogo.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa kuna huduma ziko ndani ya mwongozo, huduma zingine ziko nje ya mwongozo. Sasa kwa maelekezo ya serikali ni kwamba serikali imetoa mwongozo wa matibabu kwamba mgonjwa X anapoumwa ugonjwa Y, matibabu yake yanatakiwa kwa. Kwa tunataka sasa watu waji align na taratibu za utoaji wa matibabu.
Okay, sawa. Kumekuwepo na changamoto ambazo nadhani kila siku mnaongea lakini zinaendelea. Ni sawa mtoa huduma kumdai mwanachama malipo zaidi kwa wale ambao ni wanachama wa NHIF na huduma zinatolewa na zinalipiwa na NHIF? Dokta.
Sawa, nashukuru. Kimsingi katika utoaji wa huduma mwanachama hapaswi kulipishwa huduma au kufanya top up payment, kwa sababu kiutaratibu Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya huingia mkataba baina ya mfuko pamoja na kituo.
Yeah.
Hivyo katika mkataba ule huwa kunakuwa kuna orodha ya huduma ambazo zinakuwa zinapatikana pamoja na gharama zake. Hivyo mtoa huduma hupitia huo mkataba na kuridhia kuingia mkataba kwa ajili ya kutoa huduma hizo kwa wanachama kulingana na bei ambazo zimeorodheshwa. Hivyo haipaswi kwa mtoa huduma kumdai au kumuomba mwanachama aongeze fedha kwa ajili ya kupata huduma ambayo ipo katika kitita, kama vile kufanya top up payment.
No.
Na endapo kama mwanachama atapata changamoto yoyote ya kuaidha kuambiwa kulipia, anahitaji basi anabidi awasilishe changamoto hiyo haraka sana kupitia namba 199 au aweze kuwasiliana na ofisi ya NHIF iliyopo karibu na yeye.
Aongezee pesa. Hebu rudia namba.
Namba kwa ajili ya mwanachama kuwasilisha changamoto yoyote ni namba 199 ambayo hupigwa bure.
Changamoto yake ambayo anaipitia Okay.
Ndio.
Pengine labda wanawaomba fedha, labda mkataba, labda kuna baadhi ya magonjwa mengine labda hospitali labda na mkataba ambao umefunga na hiyo hospitali, pengine labda kuna ukomo wa mtu kutibiwa, kwa hiyo akihitaji zaidi labda ndo maana anaomba pesa.
Hapana. Kiutaratibu wa matibabu katika vituo vya kutolea huduma huwa kuna utaratibu pia wa rufaa. Hivyo endapo kama mtoa huduma ataweza kumpatia huduma mwanachama na huduma fulani ikawa haipo katika orodha za huduma ambazo anatakiwa kuzitoa kwa wanachama kulingana na ngazi ya kituo alichopo, basi ni vyema kumpatia rufaa huyu mwanachama ili aweze kwenda kwenye ngazi ya juu ambako ataweza kupata hizo huduma kwa urahisi bila kufanya malipo yoyote.
Okay. Sawa. Kama unaungana na sisi, tuko na viongozi hapa kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF tukizungumza juu ya kitita cha mafao. Tunajua siku mbili tatu hapa kidogo kulikuwa na migomo na vitu vingi vikiendelea juu ya kitita hiki kipya. Nirejee kwako meneja hapo.
Naam.
Hiki kitita cha mafao kimerahisishaje sasa upatikanaji wa huduma za dawa kwa wanachama?
Kimsingi kwa sasa serikali imetoa mwongozo wa utoaji wa huduma kwa watoa huduma wote wa serikali na hata vituo vya watu binafsi, na ni jambo kubwa ambalo pia mfuko umelichukua, tumewadopti. Na kwenye hii miongozo kuna swala la dawa, kuna orodha ya dawa muhimu ya taifa ambayo yote imekuwa adopted kwenye kitita cha mfuko.
Ndio.
Na kabla ya kuadopti orodha ya dawa muhimu ya taifa, kuna baadhi ya dawa zilizokuwa zinatolewa hapo nyuma hazikuwa kwenye ndani ya orodha ya dawa muhimu.
Hiki Okay.
Kwa hiyo zile dawa zote ambazo hazikuwa kwenye orodha ya dawa muhimu kama zilivyotolewa na serikali, sasa hivi hazitolewi na mfuko. Na lengo ni kuhakikisha tu kwamba kuna kuwepo na matumizi sahihi ya dawa, kwa sababu unapokuwa na orodha ya dawa muhimu walau inakupa nafasi ya kusimamia ubora wa dawa husika. Sasa kwenye maboresho haya tulikuwa tuna dawa zaidi ya 247 ambazo zilikuwa nje ya orodha ya dawa muhimu. Kwa hiyo hizi zimejumuishwa.
Dawa 200 247.
47. Kwa hiyo hii kujumuisha dawa mpya 247 maana yake imeongeza uwezo wa upatikanaji wa dawa pia kwa wanachama.
Okay.
Lakini pia kuna dawa 176 zimeondolewa kwenye kitita cha NHIF kwa sababu kuna dawa mbadala wa dawa husika kwenye kitita cha sasa kulingana na orodha ya dawa muhimu.
Sawa.
Yeah.
Nitamani kufahamu pia kwenye upatikanaji wa huduma za kibingwa kwa wanachama kwenye haya maboresho zipoje?
Ndio. Kimsingi huduma za kibingwa zinatakiwa kuanzia ngazi ya hospitali ya mkoa, hospitali za rufaa za mikoa,
Ndio.
hospitali za kanda pamoja na hospitali ya taifa. Ndivyo ikama ya inavyotaka ya madaktari bingwa. Yaani hawa wanatakiwa kuwa kwenye hivi vituo au kwenye kliniki za kibingwa.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani inakuwa ni kliniki mahususi kwa ajili ya huduma fulani.
Yeah.
Kwa hizi zinatakiwa kuwa na mabingwa.
Sawa.
Sasa kumekuwepo na mjadala kwenye mabadiliko haya ya kitita kuhusiana na gharama za madaktari, za kumuona daktari. Kimsingi kwenye kitita kile kilichokuwa kinatakiwa kuanza Januari, kidogo gharama zao zilikuwa zimeshushwa. Lakini baada ya majadiliano na wadau, gharama hizi zimebaki vile vile.
Okay.
Kwa hiyo na kwenye ngazi ya mkoa gharama za kumuona daktari zimepanda.
Sawa. Time yetu imekata na naomba tumalizane tu hapa. Kwa mfano mimi hapa pamoja na Mwananzengo ambaye anatusikiliza asubuhi hii, tunatamani tujiunge na NHIF ili tuweze kunufaika na kitita cha mafao. Tunatakiwa tufanye nini? Lakini pia nafikiri mtanieleza pia kwa mfano nahitaji labda nikiwa kwenye kituo cha kutolea huduma, pengine nipitia changamoto pia, nataka nipate mawasiliano ya haraka kama ninahitaji kupewa huduma kwenye kituo chochote kile ambacho ni wanachama wenu pia.
Kama alivyosema daktari, tuna namba 199.
199.
Hii inafanya kazi masaa 24 siku 7 zote za wiki.
Ndio.
Hiki ni kituo cha huduma kwa wateja. Kwa ukipiga namba hii, namba hii ni bure, itapokelewa na itaelekezwa kwenye ofisi husika ambapo changamoto ipo. Lakini pia unaweza ukapiga, mwanachama akapiga namba 0737 65 27 38.
Unaweza kairudia?
0737 65 27 38.
Okay.
Na baada ya mabadiliko haya, watoa huduma hawaruhusiwi kufanya top up ya aina yoyote. Na vituo vinasajiliwa kulingana na uwezo wake wa kutoa huduma. Kwa kama kituo hakina uwezo wa kutoa huduma fulani, wanatakiwa wamwelekeze mwanachama mapema kabisa kwamba hawana uwezo wa kutoa huduma hii ili aweze kwenda kwenye hospitali ya hadhi ya juu zaidi kwa ajili ya kupata huduma.
Okay. Sawa.
Lakini kwa kumalizia, tunakwenda kwenye sheria ya bima ya afya kwa wote. Ninaamini haya ambayo yamejitokeza ya mfuko kubebeshwa lawama za kitita na nini yatakwisha, kwa sababu kwenye sheria ya bima ya afya kifungu cha 7 kimeainisha kwamba kutakuwepo na msimamizi wa huduma za bima nchini, na kwa sheria hii wamempa mamlaka haya TIRA. Kwa hiyo yeye atakuwa na wajibu sasa wa kusimamia, kutoa miongozo ya bei na kadhalika, ili lawama hizi zisiende kwa NHIF. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutakapoanza utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote, hizi changamoto zote zilizojitokeza, basi nafikiri kwa sehemu kubwa zitakuwa zimepata utatuzi.
Okay. Sawa. Dokta, ulikuwa una lolote la kumaliza hapa angalau kwa wananzengo wanakusikiliza?
Mimi kwa kweli niwatoe tu hofu wanachama kwamba mabadiliko haya au maboresho haya ya kitita yanaenda kurahisisha zaidi katika upatikanaji wa huduma, hivyo wajiamini na wanapofika katika vituo vya kutolea huduma, huduma zinapatikana kama kawaida kuanzia vituo vya serikali pamoja na vituo vya binafsi na vingine vya mashirika ya dini.
Ndio.
Hivyo kwa wale ambao bado hawajajiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, basi waweze kufanya hivyo, kwani Afya ni muhimu na NHIF ipo kwa ajili yao.
Okay, sawa. Shukran sana. Ehe, meneja.
Naam.
Una lolote lile tunaganagana hapa, wananzengo na kusikiliza. Wito wako.
Kimsingi tunaendelea kutoa rai kuhamasisha Watanzania wenzetu. NHIF ina madirisha mengi ya kuwezesha wananchi kujiunga na bima ya afya. Kwa sasa tuna utaratibu wa vifurushi ambapo mwananchi mmoja mmoja anaweza kujiunga, kuchagua kifurushi ambacho anakihitaji, tunawekeza Timiza na Unajali. Lakini pia kuna utaratibu wa kuandikisha watoto. Kimsingi tulibadilisha utaratibu ule wa zamani wa bima ya afya kwa watoto ambao tumeona pia kwenye mitandao ina trend kila mara. Utaratibu ambao kwa sasa ambao tumeweka ni kwamba watoto wote wanatakiwa wajiandikishe kupitia shule wanazosoma.
Ndio.
Kiwango cha uchangiaji ndio kile kile cha 4200 kwa mwezi, sasa na shilingi 50,400 kwa mwaka.
54,000 kwa mwaka.
Tunaomba kuhamasisha wazazi kwamba na viongozi wa shule kwamba watoe nafasi kuandikisha watoto kupitia shule, hasa wale ambao hawana bima ya afya. Ndio.
Sawa, nikushukuru sana. Msikilizaji, tulikuwa na meneja wa NHIF kwa mkoa wetu wa Mwanza hapa, Emmanuel Mwikwabe, pamoja na Dr. Goodluck Mwacha kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kubwa zaidi tulikuwa tukiangazia kuhusiana na kitita cha mafao cha NHIF na kufahamu yaliyo mengi zaidi, faida zake na maboresho yalivyokuwa, ni vitu gani vya kuzingatia hasa. Kupita haya mahojiano pia baadaye baadaye unaweza ukaikuta kule kwenye YouTube yetu ya Jembefmtz, tukutana nayo utaweza kusikiliza kwa uzuri zaidi kama yatakuwa yamekupita mazungumzo haya. Time yetu si imeisha hapa, watu wa Sega wanafuata muda si mrefu. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi kuanzia ile saa 12 za asubuhi. Imekuwa ni Jumatatu nzuri sana ya tarehe 25 mwezi Machi 2024. Nyingine itakuijia tena siku ya kesho mchaka mchaka tarehe 26. Tukutane huko. Nikusihi tubaki na sisi. Pia unaweza ukatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Jembefmtz, kule Instagram kwa jina hilo na YouTube kwa jina hilo, bila kusahau kule Twitter. Na kama unatoka nje ya kanda ya ziwa utusikii vizuri, amia tu kwenye internet, andika tu www.jembenijembe.com. Kule utatusikiliza masaa yote na kokote kule ambako uendako duniani kote. Sawa, mimi naitwa Pascal Kadushi, kwa niaba ya wote, Florencia Peter